Na tunawaambia kutoka sasa hakuna nafasi ya kuleta siasa ya uchochezi na chuki kwa wananchi. Hata kama hukubaliani na sisi, wewe eleza sera yako. Sisi sera yetu ni kujenga masoko, kusaidia mama mboga, kujenga barabara, kuimarisha kahawa, kuimarisha majani chai na maziwa. That is our policy. So we want to hear the alternative policy. Na haiwezi kuwa ati policy ni uchochezi, mgawanyiko na ukabila. We stand for one Kenya because we know the people of Central Kenya are traders. They are found everywhere in Kenya. And we want a peaceful, united country so that our people can live wherever they want to live in peace and harmony with other Kenyans. Neguo kana teguo? Neguo kana teguo? So, mimi sitaki kuongea sana, mimi nataka kusema tu sasa ile laini tumeshika ni laini ya kazi.
Wakati Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alikuwa kiongozi, nyinyi tu watu ya Kiambu na kwingine ndio mlianza kuambia yeye maliza uende. Nyinyi tu, hakuna mwingine, ni nyinyi, ni nyinyi mlianza kusema sasa wewe Uhuru maliza uende. Ni nyinyi, hakuna na nyinyi mnaniangalia na macho, ni nyinyi. Wakati huo mkasema maliza uende, kwa sababu mlikuwa na mtu ambaye mlikuwa mnaona Uhuru akimaliza watu ambao wanabaki wakimenyana ni mmoja anaitwa William Ruto na mwingine Raila Odinga. Mkasema Uhuru maliza uende, tunataka William Ruto. Nyinyi tu. Saa hii tumebakisha miaka 2-3 tuende kura. Siku hizi mmetoa slogan sijui must go. Mko na huyo nani mwingine mwenye sasa, kwa sababu ile ingine mnasema Uhuru maliza uende kwa sababu Ruto alikuwa. Sasa must go nani aingie? Kwa sababu sijui, unajua lazima ukuwe na option ya kwamba niko na hii option, huyu amenikasirisha, niko na hii option. Sasa siku hizi mnasema tu must go. Option ni gani? Kwa sababu hakuna mtu ambaye amesimama akasema mimi.